Tanzania ikiwemo na Zanzibar vile vile, Rwanda, Burundi, Uganda, Kenya na Sudani ya Kusini.
Okay. Tanzania ilishiriki katika mchezo gani na mchezo gani?
Tanzania ilishiriki katika michezo ya soka wavulana na wasichana kwa kuwakilishwa na timu tatu. Timu zenyewe zilikuwa timu za Alliance ya Mwanza. Alafu vile vile tukawa na timu mbili za riadha, riadha wavulana na riadha wasichana. Lakini katika ujumla wana michezo wa riadha walikuwa ni 15 tu. Kwa hiyo bahati nzuri au mbaya kwenye soka Alliance ilikuwa kama mshindi wa nne ambaye haipewi medali. Wote waliingia nusu finali. Lakini katika riadha bahati nzuri ndo tumefika na kupata ushindi wa medali jumla 10. Riadha ya 100 meters flat ya msichana huyo Makenji, Winfrida Makenji, na mita 200 wasichana ambaye alipata medali mshindi wa tatu bronze medal, lakini vile vile na relay za wasichana mita 100 na relay ya mita 400 na tulipata relay kwa sababu wanakuwa wanne, wanakuwa wanapewa medali moja moja, kwa hiyo zinakuwa jumla 8 na zile mbili zinakuwa medali 10.
Okay.
Ndio.
Sasa kwa ujumla ushiriki wa Tanzania ulikuwaje na ushindi wake ulikuwaje?
Ushiriki ulikuwa tu ni mzuri, ingawaje sasa tulikuwa na changamoto ya uchache, lakini wachache wazuri. Lakini that means tungekuwa na washiriki wengi alafu wazuri, tungeweza kuja na medali nyingi na tungeweza kuja labda na medali za fedha na gold. Na ni kwa sababu kwanza ni fedha. Fedha ni kitu muhimu sana katika ushiriki wa kitu chochote, hasa katika michezo. Uwekezaji wa fedha katika michezo ni wa muhimu sana, vinginevyo timu zitashindwa kwenda kwa sababu ukosefu wa fedha. Katika mashindano ya Afrika Mashariki kuna kitu kinaitwa mchango, participation fee. Ili uweze kukaa kule siku 10, kwa siku moja unaishi kwa gharama ya dola 7. Kwa hiyo ukipeleka timu ya wanafunzi tuseme kama Waganda waliokuwa ni 1045, Kenya 845, Rwanda 650, Burundi 380, yaani unakuta kwamba mchango wake wa dola 70 70 kwa kila mwanafunzi ni nyingi.
Okay. Kwa hiyo Tanzania imerudi na medali ngapi katika kila kategori?
Tumerudi na medali 10 za riadha. Sasa wenzetu wa Alliance wameshindwa kupata kwa sababu walikuwa mshindi wa 4, na kwa taratibu za kutoa medali zinatolewa medali kwa mshindi wa kwanza, wa pili na wa tatu.
Okay. Kwa hiyo ni hizo tu ndio mliofanya vizuri kwenye riadha tu.
Kwenye riadha.
Sawa. Yule binti aliyopata medali 4 amefanya kitu gani cha ajabu zaidi?
Kwanza mimi ni washukuru hawa vijana walikuwa wanasikiliza maelekezo. Unajua ratiba ya riadha inaanza kufanyika baada ya siku 6 amefika, kwa sababu kwanza kunakuwa na kliniki ya riadha ya walimu waamuzi, na ni semina kali sana ambayo inawasaidia sana kuweza kuamua. Na wenzetu haya mashindano utaona wanafunzi hawa wengi wako under 17. Kwa hiyo wanajitoa Kenya, Uganda kwenda kushiriki ili wapate nafasi za mashindano ya kimataifa. World Athletics, Olympic, Commonwealth, All African Games, wanajitoa kweli kweli ili kwenda wapate nafasi. Na association kwa mfano ya riadha ya nchi husika inafuatilia, ndio maana inalazimika kuwapeleka wengi tu. Na pale tayari kwa sababu ni international standards, zile qualification zao zile, whether ni time au za mitupo, wanaziingiza kwenye rekodi za kitaifa kama members ambao watacompete kwa qualification.